Moja kati ya wasimamizi ambao wamekuwa na vindumbwe ndumbwe niseme hivyo ni pamoja na Yasmin Abdrazak. Usiku wa kuamkia leo amepata wasaa wa kufunguka mengi akiwa ndani ya kituo cha Clouds Media, na hapo alizungumza mambo mengi by the way ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatafakarisha, lakini pia unaona kabisa kuna kitu ambacho anakipambania behind the scene. Yasmin Razak anasema moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni game changer kwenye ligi kuu Tanzania bara na wachezaji wazawa ni pamoja na Faisal Salum Toto. Ile move yake ama vita vyake vya kutoka Yanga kuelekea Azam ilikuwa ni vita ya kurejesha heshima ya wazawa, na kusema la kweli heshima hiyo imepatikana. Amezungumza haya wakati ambapo kuna mgogoro mkubwa sana unaendelea kati ya Young Africans pamoja na Clement Mzize. Si mgogoro ambayo kwa sura ya nje unaonekana kuwa mkubwa, lakini kwa sura ya ndani inaonekana kuna sintofahamu kubwa inaendelea kati ya Young Africans na usimamizi wa wachezaji wao, huku akisema wachezaji wanahitaji kujifunza kwa kile anachokifanya Alexander Isak kwenye kikosi cha Newcastle United. Although yeye ni msimamizi na kazi yake yeye ni kuhakikisha mchezaji anapata maslahi, lakini kuna namna ambavyo ninadhani anaweza akawa anaharibu CV yake kwa zile move ambazo anafanya. Maybe kwa sababu ya washauri walionao wanamwambia tutafute sympathy zaidi kutoka kwa watazamaji ama Watanzania, lakini binafsi nadhani kadri anavyozidi kufanya interviews nyingi sana na kukutana na watu wengi sana ndivyo ambavyo anavyotengeneza uwiano wa watu kumchukia zaidi na mabosi pia atamchukia zaidi. End of the day yeye ndiye atakuwa sehemu ya kukwamisha madili ya wachezaji asifanikiwe. Although anapambana wachezaji wakapate mafanikio huko nje, lakini kuna proper ways ya kutumia. Unajua, ukianza kuhamasisha watu kugoma, kususa, kufanya nini, unaonekana kwamba wewe una agenda nyingine ya siri na si kujenga, bali ni yani unahamasisha kwamba hata mchezaji akiwa na mkataba sasa yeye anaweza kuvunja mkataba na akaondoka zake, si ndio? Lakini si kweli, lazima zile njia zifuatwe. So Yasmin Razak anafanya kazi yake nzuri, lakini kwangu mimi nadhani kuna sehemu anavuka mipaka na anahitaji kurejelea kwenye mipaka ya wakala na agent na zile sheria zake zinasemaje. Au wewe kwako hii imekaaje? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante baba.